Karibuni sana katika press conference hii ambayo tunaenda kuzungumzia shindano la Samia Challenge katika mkoa huu wa Tanga. Shindano la Samia Challenge linatarajiwa kufanyika kesho katika ukumbi wa Kange wa Halmashauri nje kidogo ya jiji hili la Tanga. Kwa hiyo tunatarajia Watanzania wengi hasa wa mkoa wa Tanga na viunga vyake na mambo yatakuwa ni mengi sana. Ninasisitiza waandishi wa habari mnaruhusiwa kushiriki, askari, wanafunzi, walimu, manesi, vyama vya siasa vyote, chama tawala, vyama pinzani, wote mnaruhusiwa kuja kushiriki kwenye hili shindano, mradi tu uje na details kwamba kuna mradi huu umekunufaisha vipi. We ni mwananchi kama mwananchi yoyote ambaye unanufaika na matunda ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika kipindi chake hiki cha miaka mitatu ukielekea minne ya uongozi.
Upanuzi wa bandari, upanuzi wa bandari, watu wa bandari. Shindano hili limezinduliwa mnamo Mei mwaka huu na tumefanikiwa kuzunguka katika mikoa mitatu. Wa kwanza ukiwa ni mkoa wa Arusha, mkoa wa pili ukiwa ni Mwanza na sasa ni katika mkoa wa Tanga kwa maana ya jiji la Tanga. Huko kote tumepata mafanikio makubwa kwa sababu adhima ya shindano hili ilikuwa ni kuwapa Watanzania nafasi ya kueleza kama kipo ambacho kinafanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita. Na sisi waandaaji wa shindano hili tukawa kama sehemu ya Dr. Samia na serikali ya awamu ya sita inafanya kazi kubwa sana. Lakini sasa sisi kama mawakili hatuwezi kuithibitishia mahakama hilo bila kuwa na mashahidi. Na mashahidi pekee wa kuiambia mahakama kwamba serikali kuna kazi kubwa inafanya ni wananchi ambao wao ndio wanufaika na shughuli zote zinazofanywa na serikali kwa maana ya miradi ya afya, elimu, maji, barabara na kadhalika. Waliweza kuithibitishia dunia na mahakama kwamba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka mitatu kuelekea miaka minne amefanya kazi kubwa ambayo haihitaji mtu yoyote ambaye hana macho kutokuona na hahitaji mtu yoyote ambaye ana masikio kutokusikia. Hata walemavu pia walipata nafasi ya kuthibitisha kwamba kuna namna moja ama nyingine rais amefanya na amegusa maisha yao binafsi. Kwa hiyo tupo katika mkoa wa Tanga ambapo tutafanya shindano hili siku ya kesho ambayo ni tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwaka 2024.